Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan jana ametengua uteuzi wa Katibu Mkuu Wizara ya Maji Mhandisi Nadhifa Sadiki Kemikimba. Baada ya uteuzi huo mitandaoni imesambaa hii video inayodaiwa ni tukio la mapema mwezi huu ikimuonesha Mhandisi Kemikimba akitupa kimemo ambacho alipewa mbele ya bosi wake, yaani Waziri wa Maji Jumaa Aweso, kisha kuoneshwa kukasirishwa na kukatisha hotuba yake ya kumkaribisha waziri wakati wa tukio lililoandaliwa na DAWASA. Baadaye Waziri Aweso alimwomba radhi Kemikimba kwa niaba ya watumishi wa DAWASA, na bado haijajulikana moja kwa moja kama hiyo ndo sababu ya uteuzi wake kutenguliwa ama la, lakini hii ni kumbukizi ambayo kwa wakati huu imekuwa ikisambaa na tukaona sio mbaya kama nawe pia utapata nafasi ya kuitazama kama bado ulikuwa hujaipitia. Mimi ni Bakari Chijumba, hii ni Ayo TV.
Wakati sasa ananipa mpaka namba za huyo mtu ambaye amemkatalia, Mheshimiwa Waziri, naweza nikaacha? Maana nimepewa kinoti cha kuacha. Should I go out? Naweza kuacha? Maana watendaji hawana discipline. Ni watu wa human resources hamfanyi kazi yenu. Human resources, you should do your job. There is no way mimi naongea hapa alafu mtu ananiletea kinoti. There is no way. Na kama ilikuwa hivyo msingetuita. Mngefanya kikao chenu wenyewe. Mheshimiwa Waziri, mimi sijaipenda hiyo. Mimi wala tatizo sijaumbwa kuvumilia, ndio tatizo langu. That's my weakness. Mimi sipendi insubordination. Sipendi insubordination. Kwa sababu mimi natoa maagizo ya serikali. Mheshimiwa Waziri, nakuheshimu wewe, namheshimu mwenyekiti wa bodi. Otherwise ningeondoka. Mimi niko hivyo, siwezi. Mheshimiwa Waziri, naomba nikukaribishe uongee.
Tuwapigie makofi mengi sana management yetu wa DAWASA. Tuwapigie makofi mengi sana. Tumpigie makofi mengi sana katibu mkuu wetu wa Wizara ya Maji. Mama yangu, Mama Nadhifa Kemikimba. Uongozi ni jalala. Wakati mwingine vijana wetu wanapatia, kuna maeneo wanakosea. Kwa niaba yao ni kuombe radhi sana kwa hiki kilichotokea mamangu. Vijana hawa hawana katibu mkuu mwingine. Katibu mkuu ni wewe. Hawana katibu mkuu mwingine, katibu mkuu ni wewe. Ndio maana nikasema sisi kama viongozi ni kuendelea kujipa uvumilivu. Wakati mwingine kuna mtu naona huyu amekosea, unaweza utawamaliza watu. Na ndio hayo mambo ya uongozi, nasema tuwe na stahimilivu na subra ya kuendelea kuwasaidia wengine. Kwa mfano leo Engineer Cyprian Luhemeja amekuwa naibu katibu mkuu, huku chini wakati mwingine amekutana na changamoto nyingi. Sasa ina maana kuja kwako naibu katibu mkuu sema sasa utankoma, hatuendi hivyo. Kwa hiyo mimi kwa kweli nafarijika. Kuna mengine yanaweza kitokea kibinadamu, nashindwa kujizuia, lakini naendelea kukuomba radhi mamangu, katibu mkuu wangu, hawa ni vijana wetu. Niwaombe sana kwa heshima kabisa tusimame wote.